Achilia neema yako, achilia neema yako Mfalme. Ukatukumbuke Yesu, ukakumbuke uchumi wa Kenya, ukakumbuke watu wako, hata wajane ukawakumbuke, yatima ukawakumbuke, uondoe usiku na mchana, ukawakumbuke, ukawakumbuke Bwana, maana hakuna kama
Bwana, tuomba kubarikiwa na wewe. Bwana, tuomba kuongozwa na wewe. Bwana, tuongoza kuonyeshwa na wewe. Hatuwezi bila wewe Bwana. Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio nguvu zetu, wewe ndio kimbilio letu. Wewe msaada wetu ni wewe, kimbilio ni wetu ni wewe, nguvu zetu ni wewe, ngao yetu ni wewe. Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio tegemeo letu. Ndiposa tunakuita, ndiposa tunakulilia, ndiposa tunakuomba, ndiposa tunakuheshimu. Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio kimbilio letu Bwana, wewe ndio nguvu zetu Bwana, wewe ndio msaada wetu Bwana. Kwa kuhitaji, kwa kuhitaji Bwana, kwa kuhitaji Bwana, kila mara tunakuhitaji. Ndiposa tumekimbilia kwako Bwana, ndiposa tunakuita Bwana, ndiposa tunakuinua Bwana, ndiposa tunakuheshimu. Msaada wetu ni wewe, kimbilio letu ni wewe, ngao yetu ni wewe, wewe ndio tegemeo letu Bwana. Wakuhitaji Bwana, wahitaji msaada wako, wahitaji nguvu zako. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Wewe ndio umetuongoza, wewe ndio umetulinda, wewe ndio umetuhifadhi. Nani kama wewe? Nani wa kulinganishwa na wewe? Nani wa kufananishwa na wewe Bwana? Twakuinua Bwana wa mabwana, twalitukuza jina lako Mfalme. Asante Bwana wa mabwana, asante Mtakatifu. Tunakushukuru, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana wa mabwana. Asante kwa kipengele hicho Bwana umetupatia cha kukuabudu. Asante Jehova kwa nafasi hiyo umetupatia Bwana kumimina moyo wetu kwako Bwana.
Bwana, tunakupenda, mioyo yetu inakupenda, mioyo yetu inakujali, mioyo yetu ina kiu chako Bwana. Ndiposa tunakuita Bwana, tutakuabudu katika hali zote Bwana. Wakati Bwana tuliweza kuja kanisani tukiwa tumejaa Bwana, tulikuabudu. Hata sasa Bwana tunapokuabudia manyumbani Bwana, bado tutakuinua. Wewe haubadilishwi na hali, wewe ni Mungu siku zote. Twakuinua Bwana, twakutukuza. Ningeomba tu wewe uliye hapa na wewe uliye nyumbani, tunaingia katika kipengele hicho kingine ambacho ni cha kumsifu Bwana Yesu. Ninaomba tu uliye hapa ukainue tu miguu yako, ukainuke, tukapate kuingia katika kumsifu Bwana. Tumepata nafasi na tunamshukuru Bwana kwa hiyo nafasi ametupatia ya kumwabudu. Sasa tunaingia katika nafasi ambayo ni ya kumuinua na kumtukuza katika hali zote. Hapo nyumbani kama hauna space, ningeomba tu usongeshe kiti, meza, mahali utaweza kumrukia Bwana. Msifu Bwana katika hali zote, hata katika huko nyumbani. Mungu yuko katika kila mahali. Chochote ulifanyia hapa wakati ulikuwa nafasi ya kuingia hapa, na wakati uko nyumbani, ondoa na meza, kiti hapo nyumbani, sufuria weka kando, umrukie Bwana kama uko hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na walio hapa wachache waimbaji kwa kutuongoza, watatuongoza katika nyimbo za kumsifu Bwana, na tutamfanyia ibada katika kila mahali, katika hali zote. Ibada ama injili huwa inaendelea ama inakuwa na nguvu wakati kuna challenge. Na jua Mungu anafanya kitu na anaenda kuturegeshea ibada zetu, na muda usiokuwa mrefu tutarudi kanisani na tutaendelea kumsifu. Haya, najua uko tayari hapo nyumbani, uko tayari. Ninaenda kuhesabu 1, 2 hadi 3. Utanisaidia kushangilia na kuruka, na tuanze na kuwakaribisha waimbaji. Waimbaji, mko tayari? Mko tayari? Haya, ninahesabu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Wapi shangwe na vigeregere, vigeregere, vigeregere hapo nyumbani? Shangwe na vigeregere, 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 vigeregere.
Baba akubariki. Mwambie Yesu nibariki. Punguza hii sauti. Punguza. Nibariki Bwana mabwana. Oh. Inua sauti yako, worship the Lord. Fungua kinywa chako, mwambie Baba hakuna kama wewe. Mwambie Baba unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba kutukuzwa, hakuna kama wewe. You are the Lord. You are the Lord, Jehovah Jireh, you are the Lord. None like you. None like you, Father. Pokea sifa tukufu na wako Baba. Heshima ni zako mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna Baba kama wewe. Hakuna jina kama lako, jemedari wa vita. Oh, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe unatawala Baba. Baba ni wewe, nainua leo, ni wewe unatawala Baba, Baba yangu, Baba ni wewe, unaweza, ni wewe, wewe Bwana. Shakatarababo Baba ni wewe, Bwana Yesu ni wewe, unaweza Baba, Baba ni wewe, natafuta Baba ni wewe, wewe Bwana Jehova. Baba ni wastahili Baba, Bwana wa mabwana, unastahili Bwana mabwana. Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, unastahili Bwana mabwana. Baba, utegemeo letu Baba, msaada wetu, unastahili iwa Baba, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, unastahili Baba, ninakuinua, ninakuabudu Baba, unastahili Baba. Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba. Shakatarababu, rekatalia babu. Baba, kiongozi wangu Baba, wenye nguvu Baba, unastahili Baba, egemeo letu, kimbilio letu. Fungua kinywa chako mwite Bwana. Fungua kinywa chako mwambie Baba nastahili. Mwambie Yesu nastahili. Mwambie Baba unastahili, hakuna kama wewe. Unastahili Mfalme kuabudiwa. Unastahili Baba kupewa sifa. Unastahili Baba kupewa utukufu na wote ni wako. Bwana pokea sifa, hakuna kama wewe. Baba yangu unastahili, unastahili jemedari wa vita, unastahili Bwana mabwana, unastahili mfalme wa falme. Baba yangu unastahili, hakuna Mungu kama wewe, hakuna uwezo kama wako Jehova. Uhimidiwe na uinuliwe, utukuzwe mfalme wa falme, uabudiwe Jehova El Shaddai. Baba yangu unastahili, unastahili Yesu, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Jehova Jireh, unastahili mfalme wa falme. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna uwezo kama wako, hakuna jina kama lako Jehova, hakuna neema kama Mungu kama wewe. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nimekuja kukutafuta, nimekuja kukutafuta, nimekuja kukutafuta, nimekuja kukutafuta. Baba, moyo wangu wakutamani, wakutamani Baba, saidie Bwana. Baba, moyo wangu wakutamani, wakutamani Baba, Baba yangu Baba, bila wewe sitaweza. Nisaidie Baba, nisaidie Baba, bila wewe sitaweza. Oh, bila wewe sitaweza. Bila wewe sitaweza. Baba, watoto wangu wakungojea, wasaidie Baba, Baba yangu Baba, nchi ya Kenya ya kungojea, saidie Baba, Baba yangu Baba, wachungaji twakungojea, tusaidie Yesu, okoe Baba, washirika twakungojea, tuokoe Baba, okoe Baba, bila wewe sitaweza, siwezi mimi bila wewe. Oh, Baba, bila wewe sitaweza, siwezi bila wewe Bwana. Oh. Inua sauti yako mwambie Baba, bila wewe sitaweza, siwezi bila wewe mfalme wa wafalme. Inua sauti yako mwambie Baba, bila wewe sitaweza. I need you Lord. Ninakuhitaji mfalme, nahitaji neema yako Bwana, nahitaji nguvu zako e mfalme wa wafalme. Baba nisaidie, nisaidie Jehova Jireh, Baba yangu nisaidie, Mtakatifu nisaidie, siwezi bila wewe, sina nguvu bila wewe Bwana. Saidia huyu mama, mzee, kijana, mtoto. Father, we love you, we love you, we love you Jehovah. We need you my Redeemer. Nitukwendete muthamaki, gutire Ngai uhana tawe, peke yako Bwana wa kuabudiwa, peke yako Baba kupewa sifa. Tunakuinulia mikono kusema peke yako wa kuabudiwa. We give you the praise, we give you the honor, none like you Father. Bwana, pokea sifa mchana wa leo. Nasema hakuna Mungu kama wewe, hakuna jina kama lako Jehova. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe, kimbilio ni wewe, jemedari ni wewe, mfalme ni wewe. Pokea sifa, pokea utukufu wote ni wako. Unayeinua, unayesamehe, unayebariki ni wewe. Pokea sifa, kusimama kwetu ni wewe, hapo tumefika ni nguvu zako. Oh Lord, Baba, pokea sifa, hakuna Mungu aliye kama wewe. Ninakuinua masaa ya Bwana, watu wako wanakuinua, mfalme wa falme. Tunakiri kusema hakuna Mungu aliye kama wewe. Pokea sifa, utukufu na wako, heshima ni zako zote Baba yangu. Tusamehe dhambi na makosa, tutakase e Mfalme, tuoshe kwa damu yako Jehova. Remember we love you, we love you Father. Sema nasi mchana wa leo, sema na mioyo yetu, mwana wa Mungu aliye hai. Tuna kiu kwa sababu yako. Oh Lord, Sema na huyu mzee, mama, kijana anayetazama kila mahali, sema naye Bwana, badilisha maisha yake. Change our life, Lord. Change our history, oh my Father. We love you. Hatuwezi hata nukta moja bila wewe. Thank you. Kwa jina la Yesu, Baba Mungu, naomba na kushukuru. Patie Yesu makofi mengi. That sound not good. Hii speaker iko juu. Nasikia speaker hii, sisikii hii nyingine. Iko juu sana speaker hii. This one. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Namshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi nzuri ametupatia kuwa hai, kuwa wazima. Si jambo la kawaida kupatikana, bali imegharimu mkono wa Bwana. Ninawapenda nyote mlio nyumbani, mnaotazama. Ninaamini kwamba leo ni siku Bwana ameifanya, siku nzuri, na siku ambayo Bwana ametaka kufanya kitu maishani mwenu. Naamini ya kwamba mwisho wa ibada hautatoka, sitakuacha vile ambavyo nimekupata. Kuna kitu kipya Mungu anakufanya maishani mwako. Tumekuwa na ibada ya kwanza na hii ni ibada yetu ya pili. Naomba tu nipatie roho yako, niweke ujumbe huu ndani ya moyo wako. Asubuhi nimekuwa nikiongea kuhusu umuhimu wa mtumishi wa Mungu. Nikasema kwamba mwanadamu ama dunia hii hutawaliwa na falme mbili. Ufalme wa duniani hapa kwetu Kenya unaongozwa na our President Uhuru Kenyatta, na kuna ufalme wa Mungu ambao unaakilishwa na watumishi wake. Na ule wakati mtakosa kuheshimu men of God, mbingu haita act, haitatenda. Remember, watumishi wa Mungu ni mabalozi. Mungu anaongea kupitia wao. Na ndiposa mara nyingi dunia haipatii wachungaji heshima, na hao ndio wako na jawabu la mioyo ya watu wengi. Saizi kila mahali kuna shida, vita, watu kuuana, because watu hawana hope. Na hakuna kitu kinatangazwa kwa ma TV, kwa maredio kinatupatia hope. But mchungaji amebeba hope because anaongea kuhusu kile Mungu anasema. Nikawapatia mfano wa mtu anaitwa Ayubu. Ayubu angekuwa dunia hii angejiua, because dunia hii bila Mungu ni bure. But wakati Ayubu alikuwa na Mungu, licha ya everything kuondoka kwake, bado alikuwa na matumaini ya kumwona Bwana. Ombi langu ni moja tu, tupatie wachungaji kazi because wametumwa na Mungu, ni wajumbe, and God is very very concerned na watu wake. Maajabu ni ya kwamba tunahudumia wale wale watu tu, ufalme huu wa dunia hii unahudumia, but ufalme wa dunia hii unakosa kupatia Mungu chance bila kuelewa Mungu huingilia namna gani. Mungu huingilia kupitia watumishi wake, because Biblia inasema sisi ni mabalozi. Mungu huweka ujumbe kwetu tuulete kwa watoto wake, na hafurahii wakati wanaumia na wanapoteseka. Na njia moja ya Mungu kuongea na watu wake ni wakati wachungaji wamepata nafasi ya kuweza kufikia hawa watu. But leo hii nafasi haipo because watu hawaendi church. Katika program nyingi mimi ningeulizwa ningesema even pastors wasapotiwe katika program za TV, waweke hope kwa watu, wahubirie watu. Na pia kuna mtu ambaye hana simu na hana TV, ako kule remote. Yeye kile alijua ni kwenda church, lakini hii church zimefungwa. Na ndiposa sisi kama wachungaji Kenya nzima we are tired, tumechoka kuona watu wakiteseka na tuna jawabu lao, Lakini hatuna mahali pa kuwapatia hiyo jawabu. Mimi ombi langu ni ya kwamba ni wachungaji wapewe nafasi na wana dawa ya kuponya nchi yetu, taifa letu. Karibu ibada ya pili. Naomba unipe muda mfupi sana niongee na roho yako. Kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo, chapter 21, tasoma kuanzia hapo 9. Ni habari ambazo nikisoma nasikianga uchungu, lakini nataka ujue kwamba Mungu yupo licha ya mambo unayoyapitia. There is God. Shida unazopitia, kuna Mungu aliye na uwezo wa kuondoa hiyo shida. Hakuna jambo ambalo ni zito kwa Mungu. Problem ni kukose kumwamini huyu Mungu. Hata upitie mambo aina gani, hata uache wapi, hata upitie laana, bado kuna chance ya kutoka katika laana wakati tu utamgeukia Mungu na umwamini. Mungu ni wa neema na rehema. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu si kama mwanadamu. Angekuwa mwanadamu tungeangamia sisi wote, lakini Mungu amejawa na rehema na neema. Moyo utakaovunjika kwake hautakuwa kupotea. Bible nasema hivi, chapter 21 verse 9 nasema, baadaye Sara alimuona Ishmael mtoto wa Abrahamu aliyezaliwa na Hagari Misri akicheza na Isaka mwanawe. Basi Sara akamwambia Abrahamu, mfukuzie mbali mjakazi huyu na mwanawe, haiwezekani kabisa mtoto wa mjakazi kukurithi pamoja na mwanangu Isaka. Jambo hili lilimhuzunisha sana Abrahamu, kwa kuwa Ishmaeli pia alikuwa mtoto wake. Lakini Mungu akamwambia Abrahamu, usihuzunike kwa sababu ya mtoto huyu wala huyo mjakazi wako. Lolote akwambialo Sara lifanye. Kwa kweli wazawa wako watatokana na Isaka. Na kuhusu huyu mwana wa mjakazi wako, nitamfanya awe baba wa taifa kubwa, kwa kuwa yeye pia ni mtoto wako. Hivyo asubuhi na mapema Abraham akachukua chakula na kiriba cha maji akampa Hagari na kumtwika begani, akamfukuza pamoja na mwanawe. Hagari akaondoka akawa anatangatanga nyikani Beersheba. 15. Ikawa maji yalipomwishia katika kile kiriba, Hagari akamlaza mwanawe chini ya mti, naye akaenda kando akaketi umbali wa kama mita 100 hivi, akisema moyoni mwake, heri nisimuone mwanangu akifa. Na alipokuwa ameketi hapo, mtoto akalia kwa sauti. Mungu akamsikia mtoto huyo akilia, na malaika wa Mungu akamwita Hagari kutoka mbinguni akamwambia, una shida gani Hagari? Usiogope, Mungu amesikia sauti ya mtoto huko alipo. Simama umuinue mtoto na kumshika vizuri mikononi mwako, kwani nitamfanya awe baba wa taifa kubwa. Mungu akamfumbua Hagari macho yake, akaona kisima cha maji, akaenda akajaza kiriba maji, akamnywesha mtoto wake. Mungu akawapa pamoja na huyo mtoto, naye akaendelea kukua. Alikaa nyikani na akawa mpiga upinde hodari sana.
Alikuwa akikaa katika nyika za Parani, na mama yake akamwoza mke kutoka nchi ya Misri. Baba yangu, na kuinua na kutukuza tena kwa sababu ya neno lako ni dawa. Ninaomba likavunje kila vifungo ambao vimefunga maisha yetu, liwe dawa liponye miili yetu na roho zetu, na liwe kama upanga likakata kila vifungo na minyororo iliyotufunga, liwe kama nyundo likabomoe mijengo ya shetani aliyojenga in our life. Nitumie kama chombo, ujasiri na mafunuo, ninaomba kwa jina la Yesu, naomba na kushukuru. Mpatie Yesu makofi mpaka uliye nyumbani. Piga Yesu makofi kwa sababu ni mwema kila wakati. Muongezee Yesu makofi kwa sababu amekulinda, amekuweka hivyo ulivyo. Naongea hizi habari ambazo nitaziongea kwa muda mfupi, habari za mtu anaitwa Hagari. Watu wengi katika Biblia mnajua Hagari ni mjakazi wa Sara wa nyumba ya Abrahamu. Abrahamu aliahidiwa mtoto na bado miaka ikasonga na asipate mtoto. Ikafika masaa Sara akamwambia Abrahamu, yaweza kuwa Mungu hakupanga mimi na wewe tupate watoto, ingia kwa mfanyikazi. Na hivyo ndivyo Abrahamu alifanya na akazaa na mfanyikazi. Huyu mfanyikazi hakuwa na shida yoyote, alikuwa very innocent. Huyu mfanyikazi hakuwa na anajua kuna siku mambo itabadilika. Huyu mfanyikazi hakujua kuna siku shida itaingia. Ye alijua ya kwamba ataishi maisha ya raha. But one day ilikuja ikabadilika. Nataka niongee na roho ya na mtu mahali hapo, nikwambia kwamba mambo ijapobadilika bado muinue Bwana. Mambo ijapobadilika bado mtumainie Bwana. Mambo ijapobadilika bado muamini Bwana. Because hata kama umekataliwa, Mungu ana njia zako. Hata kama umetengwa, Mungu kuna kitu amekuwekea. Hata kama you are rejected, umerejectiwa, you are nothing to people, Mungu ana nafasi yako. Praise the living God. Sitakufa moyo kwa sababu ya kusukumwa na watu. Sitavunjika moyo kwa sababu watu wameongea kinyume changu. Nitamtizamia Bwana maana ana mabaki. Hey, praise the living God. Even wakati Isaac and Jacob, Yakobo alichukua baraka za Esau. Esau alipokuja alisikia kama atakwisha, na aliuliza babake, hauna hata kama ni baraka moja? But let me tell you, kwa sababu Mungu ni wa rehema, hakumwacha Esau awe maskini. Remember Yakobo alipoenda kwa Laban, anarudi sasa kwao na makundi ya utajiri, alikuta Esau tayari tajiri. Kuna Mungu ambaye haachi, kuna Mungu ambaye haachi wale wanamwamini. Yawezekana kwamba unaisha, lakini kuna Mungu aliye na uwezo wa kutoa mahali ambapo wanasema hauwezi ukatoka na kuingize mahali ambapo unafaa. Maono yako lazima itatimia. Hajalishi utapitia njia aina gani, but one day utakuwa kile Mungu alisema utakuwa. Tamanio la moyo wako ninakuombea liweze kutimia kwa jina la Yesu. Bible inasema namna gani? Mtoto wa Hagari akazaliwa na akaanza kukua, lakini kwa muda ambao sio mwingi, Sara unabii ukatimia na akapata mimba na akazaa mtoto ambaye ni Isaka. And one day Isaka, Sara alipoona yule mtoto wake akicheza na mtoto wa Hagari ambaye ni Ishmaeli, akasikia vibaya na akasema kwamba haiwezekani huyu mtoto acheze na mtoto wangu, na haiwezekani alivi, anayefaa kulivi ni huyu mwanangu. Alipopelekea Abrahamu ujumbe huu, unaona Abrahamu akisumbuka because hawa ni watoto wake, moyo wake unaumia, atamfukuza namna gani?
Sara ana demand afukuzwe. Sara ana demand ya kwamba si mrithi. Lakini Abraham ako na point kusema kwamba ni mtoto wangu. Lakini usiku Mungu akamwambia Abrahamu, sikia Abrahamu, lolote Sara mke wako atakwambia lifanye. Fukuza Hagari na mtoto wake. Biblia inasema asubuhi na mapema Abrahamu akaweka kilima cha maji akakijaza, akampatia Hagari, kisha akamshikisha na akamwambia nenda, na akamfukuza. Sara akabaki na furaha. Bali kuna kitu Mungu aliahidi Abrahamu, nitabariki huyu mtoto kwa sababu ni mtoto wako, nitamfanya kuwa taifa kubwa kwa sababu ni mtoto wako. Nimekuja nikuambie wewe ni mzao wa Abrahamu. Hata laana ipigane na wewe, amini ya kwamba wewe ni mbegu ya baraka. Wewe ni mbegu ya ushindi. Wewe ni mbegu ya mafanikio. Hata kama kuna kuchelewa, nataka nikwambie haujanyimwa, masaa inafika. Yaweza kuwa leo hii unateseka, unalia. Nimekuja nikwambia kwamba wewe ni mbegu ya mafanikio. Wewe ni mbegu ya Abrahamu. Wanasema unaisha, lakini amini ya kwamba wewe sio mbegu ya kuisha, wewe ni mbegu ya Abrahamu. Masaa inakuja, kile ambacho moyo wako umetamani kianze kuonekana in your life. Masaa inafika, walidhani unaanguka, ni kuisha unaisha, ndio masaa Mungu anakuinua. Matamanio ya moyo wako inafika masaa ianze kutimia. Waliokusukuma uishe, kuna masaa inafika waone ukipanda, kwa sababu wewe ni mbegu ya Abrahamu. Wewe ni mbegu ya kuishi. Wanaweza wakasema kwenu mmelaaniwa, kwetu tumelaaniwa, lakini nimeingia kwa ukoo wa Abrahamu. I'm saved. Mimi ni mbegu ya Abrahamu. I'm blessed. Naweza kuwa leo hii sina chochote, lakini nasema kwamba I'm blessed. Nataka uangalie Ishmael na mamake wakifukuzwa, inakuwa ni pain, ni uchungu. Wakaenda, Biblia inasema kwamba wakatangatanga jangwani, jangwani, mahali ambapo hakuna maji, mahali ambapo kuna jua, mahali ambapo hakuna matumaini. Wakiwa tangatanga, yale maji yakaisha. Yalipoisha, Hagari akasema, sitaki kuona mtoto wangu akifa. Akamweka mahali akamlaza, akaenda mita 100 asimuone mtoto wake akifa. Nimekuja nikuambie, hata wewe unangojea kuisha, nimekuja nikuambie hautaisha. Kuna Mungu aliye na uwezo, kuna Mungu anayeinua, kuna Mungu zaidi ya korona, kuna Mungu zaidi ya magonjwa yale unaona kama itakumaliza. Kuna Mungu zaidi ya wachawi wanaosema hautafanikiwa. Kuna Mungu zaidi ya hali zote ambazo zimekuzunguka. Mwinulie Bwana mikono na mwambie Bwana, nakuhitaji. Praise the living God. Bible inasema Hagari alipoacha mtoto wake akaenda mbali. Yule mtoto naona kama alihisi njaa, alihisi kiu. Na mama alikuwa anakimbia asisikie mtoto akilia. Hakuna kitu huumiza mzazi kama mtoto akilia kwa njaa na hauna chakula kumpatia. Siwezi laumu sana yule mama aliua mtoto wake, because haikosi aliona hana kitu cha kuwapatia, na akaona akili zake zikamwambia kile cha muhimu ni kuwaua asione wakifa na njaa. But hiyo sio njia, na nimekuambia asubuhi, hiyo ni kukosa hope. Na kama Mungu yuko upande wako, uko na hope ya kesho. Weza kosa leo na kesho uwe tajiri na upeane. Weza itwa maskini leo hii, lakini kesho uitwe tajiri. Weza tembea miguu leo hii, kesho ni wewe uko na magari makubwa. Weza ajiriwa kazi ya mfanyikazi maid, lakini kesho uajiri wafanyikazi kwa nyumba yako.
Itwa majina mabaya, lakini kesho wakupigie saluti wakwambia kwamba ni mheshimiwa. Ninaamini ya kwamba kuna Mungu wa nyakati, kuna Mungu anayechange majira. Majira haya yalikuwa matafu, machungu sana kwa Hagai na mtoto wake. Mungu ni mzuri na usikia kilio. Yule mtoto akalia. Haikosi Hagai alisema kwamba mtoto wangu anakufa sasa, na ili afe mimi bila kumwona. Lakini kumbe kilio chake kilimfikia Mungu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, katikati ya kungojewa ufe, katikati ya kungojewa malizike, inua sauti yako, mwite Bwana, anasikia kilio chako. Mtoto huyu Ishmaeli aliachwa afe. Matumaini ya kuishi kwa mamake yalikuwa maisha, na ni kweli hakukuwa na njia nyingine, lakini akalia mbele za Bwana huyo mtoto. Mungu akasikia kilio cha mtoto na akasema, nini hii? Akamtuma malaika akamwambia mamake, unafanya nini? Shida yako ni gani? Enda uchukue mwanao. Na Mungu akamwambia, nitamfanya taifa kubwa. Na hapo ndipo Mungu akamfungua macho na akaona kisima cha maji na wakanywa maji wakaburudika. Niko na habari njema nikwambie, masaa inafika na masaa ndiyo haya. Katikati ya jangwa kunaweza toka msaada. Katikati ya kuzungukwa na mambo mazito, Mungu anaweza tumana. Katikati ya kukosa kila njia na kila namna, Mungu anaweza akaongea na maisha yako yakabadilika. Katikati ya kutengwa na kupigwa, katikati ya magonjwa ya hatari, Mungu anaweza kutumana na ukalindwa. Yule mtoto alikuwa hana matumaini, mamake hana matumaini naye, lakini akalia akamwita Mungu. Nimekuja nikuambie, waambie wapendwa, mtoto wa Mungu katika nchi ya Kenya mnaonisikiza, niwaambie kwamba kuna faida ya kumwita Mungu. Tumekuwa hapa wiki hii kwa maombi, kila usiku tukiomba hapa, and I believe God ya kwamba amesikia, Mungu amesikia kilio chetu. Hakuna maombi ya bure. Hii ni familia imefukuzwa. Sara hataki kujua ni wapi watakwenda, lakini kuna Mungu anayeshika wanaofukuzwa. Kuna Mungu anayetetea wale ambao hawana mtetezi wao. Kuna Mungu anapigania watu wale hawana mtu wa kuwapigania. Kuna Mungu ambaye hataruhusu ushindwe. Kuna Mungu ambaye hataruhusu uinamie maadui zako. Walipotoka, Sara alidhani ya kwamba amekwisha, lakini mtoto akalia, Mungu akasikia. Ninakuombea leo kwa jina la Yesu, na Mungu asikie kilio chako, na Mungu asikie maombi yako, na Mungu asikie mahitaji ya moyo wako. Nataka nikuambia kwamba Mungu akisikia, everything in your life ina change. Vile ambavyo walisema utaisha, hautaisha. Vile walisema utamalizika, hautamalizika. Mungu asikie kilio chako. Usikose kumwita Bwana wakati wa taabu zako. Usikose kumwita Bwana wakati wa kufinyiliwa. Biblia inasema kitabu cha Kutoka ya kwamba wana wa Israeli after mateso walimulilia Mungu. Mungu akasikia kilio chao. Mungu akaona mateso yao, akamtuma Musa akamwambia, nimesikia kilio chao, na niliposikia kilio chao nikaona wanaoteseka. Akamwambia, go, nenda ukawatoe nchi mbaya ya mateso, walete nchi nzuri iliyojaa maziwa na asali. Nimekuja nikuambia kwamba yule Mungu aliyekuweko ndiye Mungu leo hii yuko. And today is your day in the name of Jesus. Leo ni siku yako ya kutolewa mahali ambapo uliwekwa na kuwekwa mahali ambapo unafaa kuwa. Leo ni siku yako ya Bwana asikie maumivu, asikie kilio.
Naone mateso yako, na ni masaa anyoshe mkono wake akutoe kwa hayo magonjwa, akutoe kwa kilio chako, akutoe kwa laana yako, akutoe kwa poverty ambayo unapitia. Tunaye mtetezi wetu. Tunaweza kosa serikali ya kututetea, tunaweza kosa gavana wa kututetea, lakini tunaye Mungu ambaye ni mtetezi wetu, ambaye hatakubali Ishmael afe. Ameachwa afe, ameachwa angamie, lakini hakuangamia. Alipata ufunuo, akalia, Mungu akasikia. Leo tulie mbele za Bwana, hatulii kwa sababu ya watu, ni kwa sababu ya Mungu. Na tukilia mbele za Mungu asikie kilio chetu, lazima atakuja na hakika atatuokoa. Mungu aliahidi Abrahamu, nitafanya huyo mtoto taifa kubwa, na ni kweli alimfanya taifa kubwa. Alimfanya taifa kubwa, hakufa kule jangwani. Nina habari njema nikwambie, hautakufia hapo unaona kama unakufia. Yale mambo yamekusukuma haijakuja ikumalize. Hii ni testimony utabaki nayo. Usikubaliane na hali ile nakwambia utaisha. Moyo wangu umesikia uchungu, sikia mama alichukua kisu hapa chochote akaua watoto wake. Haikosi aliona kwamba hana hope, haikosi aliona kuna kwamba hana chakula cha kuwapatia. Lakini wewe unayesikiza nikwambie, kuna Mungu ambaye mtu ulilia. MP wa kwenu hakusikii, lakini Mungu anaweza kusikia. MCA hakujui, lakini Mungu anakujua. Watu wa kwenu wote hawasikii, hawakurumii, wako na pesa izokee, ni zao, sio zako. Msaada wako hautoi kwa watu wenu, msaada wako watoka kwa Bwana. Fundisha moyo wako, jifundishe kumwinulia Bwana macho, naye Bwana atakupatia msaada unaokutosha wewe na familia yako. Hata kubali uingie mahali ambapo wanangojea uingie. Walingojea mtoto afe, lakini hakufa. Wana wa Israeli walilia, Mungu akasikia. Jaji 6, Biblia inasema wana wa Israeli wakalia, walifanya uovu, wakaingia kwenye wateswa. Midiani waliwatesa Waisraeli, walilima Waisraeli, wa Midiani wakalisha Waisraeli, hawakuvuna. Watu ambao walikuwa na hope kubwa ikaisha. Watu waliokuwa super power wakaona hawawezi. Haikosi hatuwezi kwa sababu kuna vile ambavyo tumekosa, lakini Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa huruma. Bado kuna nafasi ya kumwinulia mikono na kumwita. Ni Mungu ambaye kabisa tutakapo hamba waseo anasikia kilio chetu na atatuokoa. Hatutaangamia vile ambavyo maadui wanangojea tuangamie. Hatutaisha the way wanangojea tuishe. Hatutateseka the way wanangojea tuteseke. Just believe God. Wakalia mbele za Mungu wakiwa wanagandamizwa. Watu waliokuwa na manyumba wakapotea kwa manyumba, wanakaa kwenye mapango, wanachimba mashimo kwa sababu ya kuteswa. Mashamba hawakufurahia. But one day maadui wakiwa wanawaenjoy, wakiwa wanadhihaki, wakiwa wanawafurahia, Mungu akasikia kilio chao, akaja kuwaokoa. Game ikageuka, maadui wakaanza kujificha Waisraeli. Ni muda mchache tu ambao tuko kwenye kipindi cha kujificha. Ni muda mchache uko kwenye hali ya kukosa. Ni muda mchache uko katika hali ya kufinyiliwa. Ni muda mchache tu, lakini Mungu yuaja na wakati wake umefika. Wakati wa Mungu wa kutenda umefika. Asikie kilio cha moyo wako, ageuze waliokukimbiza uwakimbize, waliokupiga uwapige, Waliosababisha ulie, macho yako iwaone wakilia, because Mungu ni Mungu mwenye rehema na huruma. Ishmael hakufa, Ishmael hakupotea, hata wa leo ni taifa kubwa, kwa sababu ni uzao wa Abrahamu. Nimekuja nikwambie, haijalishi ulizaliwa nani, but you are saved. Wewe si wa laana. Laana ya kwenu haiko hapo ikuue. Hiyo roho imesukumwa kwako ikumalize, haina uwezo tena. We ni mbegu ya Mungu, we ni uzao wa Abrahamu. Tumetoka kwenye familia mbaya, but we are saved. Damu ya Yesu imetukomboa. Sisi ni wana wa ufalme, na ndiposa tunakataa laana ya kwetu, laana ya majina. Tunakataa uchawi, hauna uwezo juu yetu. Tunakataa kufa premature death. We are blessed. Why? Sisi ni wana wa ufalme. Tumezaliwa, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Tungekuwa watu wa kawaida tungemalizwa, but hatuwezi malizwa. Wanaweza wakajaribu, lakini hawezi wakatoboa. Hawangeua Ishmael because Mungu alisema. Remember kile Mungu amesema kuhusu wewe, isiwahi futika ya kwamba wewe ni taifa kubwa. You are blessed. Yes. Weza kuwa unapitia laana, weza kuwa unapitia poverty, but remember kile Mungu alisema. Mungu alipomwambia Abrahamu, hakuzuia Abrahamu Ishmael apitie, alipitia karibu kufa, lakini mwisho wa yote akamfanya kile alisema. Kuna kitu Mungu amesema kuhusu wewe. Kuna jambo Mungu amesema kuhusu familia yenu. Kuna jambo Mungu amekuambia. Hata upitie challenges aina gani, inaenda kutimia kwa jina la Yesu. You'll enjoy, utafurahia. One day utafurahia. One day utacheka. One day utauliza wako wapi maadui zako waliosema Mungu wako wako wapi? Abraham, Ayubu one day anasema kwamba wako wapi waliosema maisha, sasa wamuone Mungu wangu. Praise the living God. I remember one day my mom alikuwa na watoto wengi sana na mume wake amekufa, nyumba za kukodisha. Huyo mama aliishi kulia, watoto wanasikia njaa, wanalia, analia. Sijui kama ushajikuta kwa sehemu kama hiyo, mtoto wako analia mpaka analia because hauna msaada wa kumsaidia. But after kuona hope kwa sababu ya Mungu, hana mtoto hata mmoja jikoni. Ile taabu ilikuja ikaisha na ikasahaulika. Today is your day in the name of Jesus. Kuna Mungu wa Isaka na Abrahamu na Yakobo, na huyo ndio Mungu tunamwamini. Hiyo hali unapitia haijakuja kukumaliza. Hiyo jangwa huko unashindwa utafanya namna gani? Kuna siku tulikuwa tunafagia nyumba 3 times, ukitafuta kama kulianguka shilingi moja na kununua maji, unafagia unafagia tena kama ilianguka. Kila kitu kina wakati wake. Shida hiyo napitia haitakuja ikumalize. Nimetumwa kama balozi, nimetumwa kama mjumbe, sio wa bad news, wa good news. Nimetumwa kama mjumbe from above, nikwambie Mungu anasema hata kuacha, hata kupungukia, yuko upande wako. Hawa maadui unawaona, hautaona tena. Vita ambao unapitia, Ina mwisho wake. Silaha walioshikilia haina makali. Uwezo naona wakiwa nao already hakuna. Wale spy walipoenda kupeleza nchi ya walipoangalia kupeleza Canaan, walikuja na bad message. Wakasema kule ni kuzuri, kuna matunda, lakini kuna watu wanakaa kama wanakula watu. Joshua ni Caleb wakararua mavazi, wakasema hapana, tusimwasi Mungu, tusione ukubwa wale watu. Already Mungu ametoa nguvu kwao, ametupatia, twendeni. Nimekuja nikutie moyo nikwambie kwamba bado endelea na safari, utashinda, utashinda. Usiogope wale wanakutisha, usiogope wale wanasema kinyume chako, usiogope wale wanasema hautafanikiwa. Hawana mafanikio yako, mafanikio yako iko na Mungu, uko mikononi mwa Jehova. No one can kill you. Hakuna mmoja yeyote alina uwezo wa kuongeza ama kupunguza siku zako. Hakuna alina uwezo wa kudamage your life. Uko mikononi mwa Bwana. Mikono ya Bwana ni mizuri. Mikononi mwa Bwana kuna wokovu. Ishmaeli hakufa, mtoto very innocent, lakini ametolewa kwa raha aende jangwani. Hatukujua mambo kama haita happen, lakini bado hata kama ime happen, kuna Mungu atakaye tuache, atakayesababisha tutokezee tukiwa washindi, tutoke tukiwa na nguvu, tutoke tukiwa washindi. Kuna Mungu ambaye anasababisha tushinde hii vita. Anza kuandika, anza kuona testimony, anza kuona ushuhuda, anza kuona mambo makubwa mbele yako. Just believe God. Wewe uliyekosa matumaini, pokea matumaini. Hakuna mtu alikuwa na wakati mgumu kama Hagari, akae mbali asione mtoto wake akifa. Inaumiza sana. But God is good. Hanikubali mtoto huyo afe. Hautapoteza chochote in the name of Jesus. Kuna Mungu upande wako, kuna Mungu anayekutetea, anayesimama na wewe, anayekupigania. Kuna Mungu anayesema kwamba hawatawahi fanikiwa kinyume chako. Na ndiyo masaa tumwamini Mungu, tumwamini. Oh God, usiniache. Cry for the Lord. Umulilie Mungu, mwambie Bwana, nishike na mkono wako, usiniache. Nataka nikupe nafasi chache ya kumwambia Mungu usiniache. Usiangalie your neighbor, usiangalie mtu wenu, wewe mwenyewe mwambie Mungu, ninaomba usiniache, nishikilie e Bwana. Adui lengo lake ni wakati mtu anapitia katika wilderness, ufe moyo. Ukifa moyo, anajua atawin, bali kuna Mungu husikia kilio cha watu wake, na hata kubali adui yako awin. You're the winner. Wewe ni zaidi ya mshindi. Na huu ndio wakati Mungu amekuja kuambia kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Hautaisha. Kile kimekulemea, anza kukiona kikiwa kimeshindwa. Kila roho inayosema kwamba hautawahi shinda, anza kuona ikiwa chini ya miguu yako. Naamini ya kwamba ujumbe huu umekuja kwako. Hapo ulipo kwa nyumba yako, just stand up. Simama tumwabudu Bwana dakika moja tu. Tumwabudu Bwana, tumwambie Bwana. Kila mmoja amlilie Bwana, amwambie Bwana, nishikilie e Bwana. Mweleze Bwana yale mambo unapitia. Kuna hali nyingi watu wanapitia zina uchungu. Kuna hali nyingi watu wanapitia wana maswali hawana jibu.
Kuna hali nyingi watu wanapitia na wamekata tamaa. Mama anachukua silaha anaua watoto wake wanne. Mara nyingi hai happen hivyo. Ni mtu ambaye ameona kana kwamba hakuna njia. Usijiue, usione kuisha. There is God. Kuna Mungu. Yale mambo umepitia yote, kuna Mungu wa nafasi ya pili. Kuna Mungu aliyesimamisha Ishmaeli after kufukuzwa, aliyetetea Hagari after kufukuzwa. He is the Lord. Kumbe Mungu anajua kuna shida iko mbele yako. Nimekuja kuambia kwamba hiyo shida haitakumaliza. Una nguvu ya kuishinda hiyo shida. Mambo unayopitia imekuwa mazito, but kuna Mungu anayeshinda. Nataka nikupe nafasi ya kumwita huyo Mungu chini ya uwepo huu. Kwa hiyo nyumba yako kumejaa uwepo wa Mungu, kumejaa nguvu za Mungu. Hapo ulipo kuna wingu limekuzunguka saa hizi. Unyoshe tu mikono tu umwambie Bwana, Father, I need you. Ufungue kinywa chako umwambie Bwana, usikubali nimalizwe na maadui zangu. Usikubali nizimie, e Bwana. Usikubali mateso haya yanimalize. Ninaomba testimony, ninaomba ushuhuda. Dawa ya wairagai. Niseme ya kwamba nilipitia hapa na nikashinda. Kuna watu mnaandika testimony. Don't complain. Usinungunike, hapana. Ijapo kawia ingojee, ina wakati wake wa kufika. Ina wakati wake ulio mzuri. Mungu si kama damu. Kile watu wanaonanga ni tofauti na kile Mungu anaonanga. Usikubali watu wakuue na ukubali kujiua. Usiwahi kubali kile adui anakutupia. Usiwahi kubali, kikatae. Because you know your God. Na unajua kile Mungu anasema kwa sababu yako. Anakuwazia mawazo mema, si mabaya. Mbele ya watu, machoni mwa watu you are nothing, but machoni pa Mungu wewe ni mtu wa maana. Haupokeleki kwa watu wote, even kwenu, bali kwa Mungu unapokeleka. Watu wote wako against you. Remember God loves you. Mungu anakujali. Wewe ni wa dhamana sana wakati watu wewe si wa dhamana kwao. Wakati wewe you are nothing to people. Wewe ni bure kwa watu, hauna point. Waza ibada nzuri. Maji machoni pa Bwana anasema kwamba when you're the best. Feel ya kwamba Mungu anakupenda. Hisi ya kwamba Mungu anakupenda. God loves you. Rafiki mkubwa ni Mungu. Wakakuacha wote wakuache, lakini wakuachie Mungu, utawin the battle. Utafika mahali unafaa kufika. Kuna masaa kusukumwa, na mara nyingi maadui wanaona kana kwamba Mungu hajui, haoni, lakini anaonanga. Na ikifika masaa ya Mungu kuact, ata act kiwango kwamba maadui watastuka sana. Watastuka because kile wanafanya wakidhani ya kwamba we ni mjinga, hauna uwezo, hauna fedha, wanakuta kwamba kuna Mungu mwenye everything. Nimekuja nikutie moyo nikwambie kwamba usife moyo. Mungu yuko na wewe. Na wakati na masaa ndio haya, Mungu ajidhihirishe maishani mwako. Ninaombea kwa jina la Yesu. Wakati huu kuna janga la magonjwa, Bwana asababishe utestify. Bwana asababishe useme ya kwamba you are blessed. Katikati ya shida usimame useme umemwona Mungu. Katikati ya umaskini useme you are blessed.
Because Mungu anajua kutetea walio wake. Aliyemtetea Hagari atakutetea, atakupigania, anasimama naye. Haikosi kulinuka watu wakakondem Hagari kwa sababu alizaa na bosi yake, but Mungu alisikia kilio cha hiyo familia na akaiokoa. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Tumwambie Bwana hakuna kama wewe. Tumwambie Baba hakuna kama wewe. Fungua kinywa chako mlilie Bwana, mwambie Bwana asikuache. Fungua kinywa chako mwambie Baba usiniache. Mwambie Baba nimechoka, I'm tired. Lord, usiniache. Usiache maadui zangu akaona kilio changu. Nimelia mbele zako, lakini kwa maadui usikubali waona machozi yangu. Nitetee Bwana, nipiganie. Somebody pray. Fungua kinywa chako mwite Bwana. Mwambie Baba ni wewe nahitaji. Ni wewe nimekuja kutafuta. Ni wewe nahitaji, nisaidie. Nisaidie Yesu. Nisaidie Jehova. Baba nisaidie. Yesu nisaidie. Mfalme nisaidie. Mwambie Bwana, pembeleza Mungu, mwambie Bwana, wewe usiniache. Usiache nikachoka zaidi ya hapo. Usiache maadui zangu wakanigandamiza zaidi ya hapo. Baba nisaidie. Wewe ulikuwa na Ishmaeli, haukumwacha. Oh King of Glory, nisaidie Yesu na kuomba kule ambako nimesukumwa na madeni na mateso, ni wewe nimeinulia mikono, ni wewe nimeinulia mikono, ni wewe Baba tumaini langu, nimejiweka kwako, sina mtetezi wa kunitetea, sina Godfather, ni wewe, ni wewe, ni wewe ni mtetezi wangu, ni wewe msaada wangu. Oh Lord, mahali ambapo nimeachwa, nimeachwa na wewe. Karibu maishani mwangu, unisaidie, unitetee, unipiganie, unionekanie. Karibu Bwana wa Bwana, usimame nami, usimame na maisha yangu. Shekatarababo, usimame nami Jehova. Oh, nijua vema Bwana, anijua vema Bwana, nijua vema Bwana, niko mbele zako Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu. Oh, wanijua vema Bwana, anijua vema Bwana, nijua vema Bwana, niko mbele zako takatifu. Wanijua, wanijua Baba, oh, wajua udhaifu wangu, wajua na moyo wangu, wanijua vema Bwana, niko mbele zako hivi sasa. Mwambie Baba unajua vema, wajua nakupenda. Oh, waujua moyo wangu, wajua maisha yangu, wanijua vema Bwana, niko mbele zako Baba yangu, wanijua, wanijua vema, Wewe nimekuja kuita, usiniache, usiache watoto wangu, usiache jamii yangu Bwana, nishike na mkono wako. Mwambie Baba, kuvukishe ng'ambo ya pili. Mwambie Baba, kilio hiki usikubali kiendelee usiku wote. Asubuhi yangu na ije, asubuhi yangu na ije Bwana, ninakuomba Bwana, asubuhi yangu na ikaje katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, asubuhi yangu na ikaingie. Oh King of Glory, Bwana wa mabwana, oh asubuhi yangu na ikaingie. How I pray my Father, watoto wako hawa wasikose baraka, wasikose mafanikio, wasikose ushindi. Bwana wasaidie, Yesu wasaidie, watetee Bwana. We Mungu uliyetetea Ishmaeli na Hagari, Bwana bado watetee watoto wako hawa, watetee Bwana, wasamehe dhambi na makosa, watetee Bwana wa Mungu aliye hai. Simama na wao, simama na maisha yao, simama na nyumba zao, simama na uzao wao, simama na hii familia Baba, simama nasi. We love you Father, we love you Lord, we love you Jehovah, we love you King of Glory, we love you Master, we need you Jehovah. Tuna udhaifu mwingi sisi, tumepungukiwa, tunakuhitaji Bwana. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila nguvu zako, hatuwezi Bwana. Usikubali tukasukumwa sana zaidi ya hapo Baba, usikubali maadui zetu wakatuweka mahali ambapo umeishi kupanga. Usikubali maono yao yakatimia. Baba, tuokoe, okoa hii familia, okoa huyu mgonjwa, okoa huyu mama, okoa mzee, kijana huu muokoe, okoa hii familia, itetee Bwana, itetee. We ni Mungu wa rehema, we ni Mungu wa neema, itetee Bwana, itetee my Father. Nitakuinua milele, nitakuinua milele, nitakuinua milele, nitakuinua milele. Oh Baba, nitakuabudu milele, nitakuabudu milele, nitakuabudu milele, nitakuabudu milele. Oh Baba, sitanung'unika ni wewe, sitanung'unika ni wewe, sitanung'unika ni wewe, Hakuna Mungu kama wewe, hakuna jina kama lako, jemedari wa vita. You are able, Lord, unaweza. Hatujapunguza uwezo wako, tunajua unaweza. Uliyekuweko uko na utakuweko. Kuna watu ambao wanapitia, kuna watu wameachwa, kuna watu wametemwa, kuna watu kile walingojea hakiko. Bwana, simama na wao. Hawa ni watu wako, ni uzao wa Abrahamu. Remember them, Lord. Remember them, Jehovah. Bwana, usikubali wafe jangwani. We Mungu uliokuwa Ishmael, you are able, unaweza. Wanaongojiwa wafe, nimecancel hiyo report ambayo adui amejaza na akaweka sahihi ya kwamba wao ni wa kuisha. Nasema sio wa kuisha, hawatakufa. Nimerarua hiyo barua ya shetani iliyosema ya kwamba utakufa na kansa. Hautakufa in the name of Jesus. Nimepangua mipango yao yote ile wamepanga, kila njia wamepanga kukumaliza, nimeondoa, nimeachilia giza kwao. Baba, naachilia amani kwa watoto wako hawa, inaweka ushindi maishani mwao. Aliye mgonjwa, Baba, mponye saa hii. Wewe uliye mgonjwa, naachilia uponyaji juu yako saa hizi. Naachilia mkono wa Bwana kwa hiyo tumbo yako, kifua chako, mishipa, mifupa, kwa damu yako inakemea kila magonjwa ya kisukari, asma, kila pressure. Nimekemea ugonjwa. Get out in the name of Jesus. Therefore you are liar. You have no power kwa hii familia. Iachilie kwa jina la Yesu. Inavunja kila laana ya majina ya ukoo. Nimeipiga. Nimekuondolea kila mzigo kwa mabega yako. Hiyo nira nimeivunja kwa shingo yako. Naachilia upako wa Bwana juu yako sasa. Pokea uponyaji. Be healed now. Ponywa sasa. Ponywa sasa. Figo zako zipone. Oh, magonjwa ya disappear. Natangaza freedom. Natangaza you are healed in the name of Jesus. Nimeondoa madawa, nimeondoa magonjwa in your life. Natangazia mwili wako upone kwa jina la Yesu. I speak healing. Naweka neno la uponyaji. Neno hili ni dawa, naliweka kwa mwili wako. Be healed in the name of Jesus. Nimekuzindua kwa damu ya Yesu. Wewe na mume wako na mke wako na uzao wako wote. Nimewakava with the blood of Jesus. Mshale wa adui usiwahi pata nafasi ya kupenya uwafikie. Chochote ulipoteza naregesha back in your life in the name of Jesus. Baba, ni asante. Tukuka kwa sababu hizi familia, asante kwa sababu ya testimony, asante kwa sababu ya ushindi ambao umeachilia maishani mwao. Pokea sifa na bariki maisha yao. Wiki hii inapoenda kuanza, nimetabiria mikono yao ishike fedha, nguvu za kufanya utajiri. Deuteronomy 8:18, naachilia power to make wealth maishani mwao. Chochote wanafanya wapate faida. Nimefungua milango iliyofungwa, nimeivunja na kuifungua, waingize kwa mafanikio. Wakati huku na shida, watu wako hawa washuhudie ya kwamba wamekuona, kwa sababu ni uzao wa Abrahamu. Isaka alipanda wakati wa kiangazi akavuna mara 100. Hata hawa wavune mara 100. Kwa biashara wavune mara 100, kwa mashamba, mifugo wavune mara 100. Chochote wanafanya wavune mara 100, kwa sababu ni Mungu. Alishangaza watu wengi kwa kupanda wakati wa kiangazi. Hata hawa wacha wavune, watajirike. Season hii kuna shida, na ikajulikana unapenda watu hawa, na ikajulikane unawapenda Bwana. Utukuzwe Baba na uhimidiwe kwa jina la Yesu. Baba Mungu, naomba na kushukuru. Sema amen. Inua mikono yako, mpatie Yesu makofi mengi. Hapo nyumbani mpatie Yesu makofi kwa sababu you are blessed, already umepona na maisha yako si ya kawaida. Mungu akubariki. In every service, ibada humalizika wakati unatoa sadaka zako, fungu lako la 10. Usijifariji ya kwamba uko nyumbani. Lazima kuwe kuna madhabahu ambayo inakusabu.
Unaweza ukatuma offering zako, namba iko hapo. Tuma fungu la 10, send, na utabarikiwa. May the Lord bless you. I believe wiki hii sitakuwa nimepotea kama vile nimepotea wiki hii. Tutakuwa pamoja, Friday itakuwa na kesha. Najua kwamba itakuwa ni baraka. Tumekuwa maombi wiki hii na tunaruka tu wiki moja hii inakuja, ile nyingine itakuwa na maombi. Itakuwa pia na maombi. Tuombe. Maombi husaidia wewe. Maombi ni faida yako. Naomba ushike sadaka zako tuziombee. Hata huko nyumbani shika sadaka zako tuziombee. Father, in the mighty name of Jesus, love you. Hawa walio na moyo wa kupeana, Bwana usiwahi wanyima. Usikubali chochote chao kiende kwa madaktari. Wabariki. Bariki njia zao na maisha yao. Wafungulie milango ya kifedha Bwana. Kemea yule alaye, ni maandiko inasema hivyo. Kemea yule alaye. Nimetamka baraka kwao, kwa mali yao. Mifuko yao wakiweka pesa haitapotea na mifuko yao haitakuwa imetoboka. I speak a blessing. In Jesus' name, Father, I believe and pray. Amen. God bless you. Shalom, shalom. You are blessed in Jesus' name. Thank you.